Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, bado tuko Hanang mkoani Manyara, na huku ni sehemu ambayo ilitokea mafuriko yaliyopelekea kupoteza vitu vingi na uhai wa watu wengi sana. Hapa nilipo nipo na moja kati ya watu ambao ni wafanyabiashara wa eneo hili, lakini pia naye ni mmoja kati ya wahanga ambao wamepoteza vitu vyao vingi. Shikamoo baba.
Marhaba, habari za uzima?
Salama mzima.
Kwa afya njema kabisa.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Charles Ruben Gwau, ni mwenyeji wa hapa Katesh mjini hapa. Shughuli zangu nazifanyia eneo la sokoni. Ndio.
Unafanya shughuli gani?
Mimi ni fundi wa nguo, fundi nguo.
Sawa. Siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio bwana, mimi niliaga nyumbani kuja kufanya shughuli ambazo kesho yake Jumapili ilikuwa iwe ubarikio wa watoto. Sasa nikawa nimekuja ofisini kwangu nikaendelea kufanya kazi. Nilikuwa na pikipiki ambayo naitumia siku zote, nikawa nimeipaki hapo nje. Nikaendelea na majukumu yangu. Imefika saa 7 usiku nikaona mvumo wa maji.
Usiku.
Siku zote mvua zikinyesha kubwa uwaga kuna korongo linatema maji. Basi nikaona maji yanatoka, nikasema mvua imenyesha mpaka korongo limeanza kutoa maji. Itakuwa ni vizuri hata kutoa uchafu uliopo humo ndani korongoni. Basi nikaingia ndani nikaendelea na shughuli zangu. Imefika saa 11, kuna bwana mmoja anaitwa Deo Duncan, yeye ni mfanyabiashara pia ana mgahawa. Sasa akaja akaniomba pikipiki, akaniambia bwana, nataka nikatafute mayai kwa ajili ya kutengeneza chapati za kumimina.
Saa 11 jioni.
Saa 11 za asubuhi, alfajiri hiyo.
Asubuhi.
Akaniambia nataka nikatafute mayai. Nikamwambia aibu ifutefute nani, mvua ilinyesha hapo, si unajua tena. Ifutefute katafute mayai huko. Akaifutafuta pikipiki kawaka, akaenda akaja kuchukua mayai stendi, akarudi. Alivyorudi akaipaki hapo nje. Kuipaki pale nje, mimi nikaendelea na shughuli zangu. Baadaye nikawa nasikia vishindo vya ku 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 ku. Nikasema ni nini? Lakini nikaona kwa sababu ili hali kuja akilini, nikaona ni kawaida tu, labda siku na nini. Basi Hamadi, nikaona maji yanaingia ndani. Yalivyoingia ndani siku sita nilitoka nje pap mara moja. Nje pale nimejenga mpaka ukuta mpaka saizi hii ya wakukalia. Basi nikasimama ukutani nikashika kenchi. Nilivyoshika kenchi ule ukuta ukapigwa mara moja na maji pap. Ulivyopigwa nikasema sasa hapa ni kifo. Nikaamua kupanda juu, nikashika bomba la limeweka nyaya za umeme. Nikapanda juu ya nyaya ya bomba lile. Nikakwea mpaka juu kwenye bati. Sikusimama hapo kwenye kibanda changu, nikawa nakanyaga bati, nikaenda mpaka kibanda namba 5. Kule kule kuna dishi la jamaa moja ameliseti nyuma. Nikashuka kwenye dishi lile. Nyuma sasa kuelekea magharibi, vibanda ndio vinaanguka si kawaida, vinadondoka sinema. Nikaamua kurudi nyuma. Nikaja nikajibanza kwenye kibanda cha kwanza kwa nyuma sasa kinachoelekea sokoni. Nikaona sasa tope linakuja. Sasa baadaye nikaona sasa hapa nitakuja kuuawa, ni kibanda vikianza kushuka hapa nitapata shida. Nikaruka upande wa pili, nikaingia kwenye kigongo cha ukuta wa korongo. Ilikuwa bado kizima. Nikakwea, nikaruka tena nikaenda kwenye dampo. Kuna dampo ambalo mnamwaga takataka liko juu kidogo. Nikafika pale nikawa naangalia magharibi, sinema inavyoendelea si kawaida. Nyaya za umeme zinavyopiga shoti, vibanda vinavyo. Roho yangu ikasita, nikaona hapa haitakuwa vizuri kusimama hapa. Nikaruka tena nikaenda mpaka sokoni kwenye mwambao wa korongo. Wametengeneza daraja la mbao wanavyoingiaga ndani kama kipindi cha maji. Nikakwea lile daraja, nikaingia kwenye majiko fulani ya samaki wanakangaga samaki. Nikawa nakwea nakwea mpaka nikatokea nikaenda mashariki kule. Ndio pona pona yangu.
Na huko mashariki kulikuwa hakuna mvua wala maji ambayo yanafika.
Utope lipo sasa, kwani nilikuwa najali tope tena? Lilikuwa mpaka hapa.
Nafika kwenye kiuno.
Sikuwa najali tope, nilikuwa najali roho yangu inusurike. Nikafika kwa dada moja, nikamwambia naomba simu, maana simu yangu sijui iko wapi. Akanipa simu, nikaingiza namba za mama, nikampigia nikamwambia bwana, hapa tulipo yani nimenusurika tu. Basi akanambia okay, na sisi tuko, mnajua hili si limeanza kule. Na sisi tuko huku, nyumba haziko zote na watu wamekufa, watu hawajulikani walipo.
Basi nikasimama pale, baadaye nikaenda kanisani. Kanisani nikafika, mchungaji kaniona, kanihurumia, mwinjilisti, wakaniambia hebu njoo ndani. Nikaenda ndani, nikaambia, wakaniambia kama unaweza kuvua suruali ulionayo, vua nitukupe nyingine. Nikavua suruali, wakanipa nyingine nikavaa. Viatu vile vilikuwa vifai, nikavivua nikaviacha pale. Wakanipa viatu fulani asili ya Kibarabaigi na nani hivi. Wanaita makanabuga yale. Basi ya Kimasai yale.
Ya Kimasai.
Basi wakanivalisha, wakanipa na kofia nikajifunika, wakanipa na mgororo fulani nikajifunika. Hasa kwa sababu nilikuwa sijalala, usingizi ukaja baada ya kupata lile joto. Nikalala kwenye kochi fulani hivi pale. Baadaye watu wakaja wakaniambia, mbona simu yako inaita lakini upokei? Akili ikaja kwamba inawezekana kile kibanda kiko salama nini? Nikawatuma, hebu kaniangalizieni. Wakaja wakafungua lile grili kwa nguvu. Mezani wakakuta simu yangu iko pale.
Kwa maji yalikuwa hajafika mpaka sehemu ambayo kulikuwa tope limejaa, ila halijafika mpaka sehemu ambayo simu ilikuwa.
Tope limejaa. Tope ile halijafika. Kwa hiyo pikipiki si imeshaondoka, tope lilikuwa limejaa, nguo zote ambazo zilikuwa chini pale zote hamna, ni virani tu na zile nguo ambazo zilikuwa ziko juu ndio kidogo angalau vikawa vimepona, lakini cherehani yangu na nguo zilizokuwa ndani
Pole sana. Na kwenye siku ya tukio, kwenye kile kibanda chako ulikuwa umeshona usiku kucha, ulikuwepo wewe peke yako? Hakukuwa na majirani ambao wanakuzunguka walikuwepo?
hamna, nilikuwa peke yangu. Mimi waga ni kamanda sana, nilikuwa peke yangu, hapakuwa na watu.
Kuna watu. Na kwenye kunusurika ulitoka peke yako, hakubeba chochote kile?
Sijabeba chochote, nakwambia hata simu nilijaribu kuibeba, lakini wakati nataka kufungua grili nikaiacha juu ya meza, ndio niliacha pale.
Umepoteza vitu vyenye thamani ya shilingi ngapi?
Hiyo pikipiki sasa sijui ni milioni 2 na point kidogo, na nguo yani thamani yake bado sijajua, maana vingine vyote vimekusanywa sijajua bado thamani yake ikoje. Yani bado kichwa changu kina umauti umauti yani.
Pole sana.
Asante sana.
Kuna baadhi ya watu wanaingia ndani kwa ajili ya kuokoa vitu ambavyo vipo ndani na wanalipwa hapa. Ulipata nafasi labda kutafuta mtu kwa ajili ya kwenda kuokoa kile ambacho kiko ndani labda?
Walikuja nani wasaidizi wangu walikuja wakaingia ndani, wakawa na wamekusanya vile vilivyokuwepo vya kidogo, walikusanya na nguo walikusanya, lakini vile vingine vyote vilipotea.
Poleni sana.
Asante sana.
Kutokana na janga hili, serikali imeamua kuleta watu kwa ajili ya kuwasaidia, lakini pia kuna baadhi ya magari tunayoona yapo kwa ajili ya kuondoa tope. Nini ambacho unakihitaji kwa serikali kifanye juhudi zaidi kwa ajili yako?
Mimi naona sasa hivi bado wako kwenye uso huu serikali na maaskari, lakini kule nyuma bado hawajafika. Yani mpaka kuingia pale nilikokuwa mimi ni kazi kweli kweli. Kazi kweli kweli.
Poleni sana.
Asante sana. Labda baada ya hapa wataenda pale.
Okay, poleni sana.
Asante sana.